Hamisi TV Online. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba'du. Leo kwa mara nyingine tena nawaletea mafuta haya ya karafuu. Kitu ambacho sisi tukifahamu kuhusu mafuta haya na ndicho ambacho leo nakusudia kukizungumzia. Nafahamu kwamba ina faida nyingi sana kuhusu mafuta haya, lakini leo nitazungumzia kwenye nukta moja tu. Mafuta ya karafuu yanaondoa harufu mbaya katika kinywa. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kutoka na harufu mbaya kinywani, basi tumia mafuta haya kama vile unatumia dawa ya mswaki. Kwa maana chukua mswaki wako kisha dumbukiza katika kile kikopo cha mafuta ya zaituni, mafuta ya karafuu, kisha pigia mswaki katika mdomo wako. Hakika nakwambia utakapotumia harufu itakwisha kabisa na utajisikia na amani popote ambapo unapoelekea. Kwa tumia kuanzia sasa mafuta haya karafuu kuondoa harufu mbaya. Tumia kama ni dawa ya kuondoa harufu mbaya katika mdomo. Ni mimi Al-Ustadh Khamis bin Ali. Usisahau kuungana nasi kwa kila nukta kwa kusubscribe na kushare na kucomment.
Hamisi TV Online. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment.